Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Okay, karibu katika banda letu la Chuo Kikuu cha Dodoma katika maonyesho haya ya nanenane kanda ya kati ambayo inaunganisha mikoa ya Dodoma pamoja na Singida. Hapa ni banda la Chuo Kikuu cha Dodoma na hapa upo katika ndaki ya sayansi asilia na hisabati. Ndaki ya sayansi asilia hisabati, leo tumekuletea mtambo maalum ambao unaweza kumsaidia mkulima kukuza mazao yake wakati wowote bila kutegemea hali ya hewa ya mazingira ya nje. Tunafahamu wakulima wengi wanafanya kilimo cha greenhouse ambao ni kitalu nyumba, lakini wao wanategemea hali ya hewa ya mazingira ya nje ambayo ni jotolidi pamoja na unyevunyevu. Leo tumekuja na mtambo maalum huu wa kudhibiti hali ya hewa ya ukuaji wa mazao humu ndani. Mtambo huu ni rahisi sana kuutumia. Mtambo huu hauhitaji mtumiaji awe na elimu yoyote, hata kama hajafika hata darasa la pili la tatu, hajui kusoma wala kuandika, anaweza akatumia mtambo huu. Mtambo huu ni rahisi kuutumia. Unauwasha mtambo huu, baada ya kuwasha utachagua aina ya zao ambalo unahitaji kupanda. Leo tumekuja na zao la matango, tumewasha zao letu ni matango. Mtambo huu utaweza kukwambia ili tango likue linahitaji joto lidi la kiasi gani. Hapa mtambo unaniambia joto lidi linalohitajika ni 35, lakini ina uwezo wa kupima humu ndani joto lililopo ni kiasi gani, iko 34. Ndio maana unaona pale kuna hita ilimewaka kwa ajili ya kuongeza kiwango cha joto linalohitajika, na kiwango cha joto litakapofikia, basi mtambo automatically wenyewe unatuma taarifa na ile hita itazima. Ikizima maana yake itaruhusu ile joto lililohitajika kupatikana humu ndani kwa ajili ya ukuaji wa mazao yangu ya matango. Lakini pia mtambo huu unaniambia kiwango cha unyevu kinachopatikana humu ndani ambacho ni 33. Lakini unyevu unaohitajika ili liweze kukua ni 33, ni 70. Sasa je, hii 33 itafikiaje huu unyevunyevu wa 70? Kwenye huu mtambo hapa kuna kifaa maalum kitaalamu tunakiita humidifier ambao kazi yake ni kuongeza kiwango cha unyevunyevu ambao unahitajika katika kitalu nyumba cha mkulima wetu. Na hizi kazi zote zinafanyika automatically, yani kwa kudhibiti hali ya unyevu pamoja na joto lidi, kila kitu kinafanyika automatically. Na kama joto lidi litakuwa limeongezeka, basi kuna hizi feni hapa zinawaka zenyewe automatically na kuzima kwa ajili ya kupunguza hali ya joto katika mazao yako. Kitu kingine hapa sasa hivi tuko kwenye mwendelezo wa kudesign robot sensor ambayo itakuwa na uwezo wa kupima kiwango cha maji ambacho kipo kwenye udongo wa mazao yetu. Robot atapata alarm kwamba kiwango cha maji kilichopo hapa hakitoshi. Robot atakwenda kufanya self irrigation, baadaye atarudi. Akisharudi tuko kwenye phase nyingine ya kudesign software au mfumo wa kidigitali ambao utamsaidia mkulima wetu yeye kuweza kupata taarifa kwenye simu yake hata kama hayupo, hata kama amesafiri anaweza kupata taarifa zake kwamba hali inayoendelea katika mfumo wake ni nini. Lakini hata kama umeme umekatika, basi aweze kupata taarifa ili kujua kama anahitaji kuwasha generator au kama anahitaji kuwasha sola, lakini pia ajue hali ya uendeleo wa ukuaji wa mazao yake katika kitalu nyumba chake, kwa maana ya kwamba atapata asubuhi hali ya maji kwenye mmea ilikuwa ni kiasi gani, robot alienda kumwagilia na baada ya kumwagilia kiwango kimefika kiasi gani, na kama kimepungua, ili na yeye aweze kujua nini kinaendelea. Asante, tunawakaribisha sana katika banda letu la Chuo Kikuu cha Dodoma.
Pengine hii huduma sasa mmeshaanza kuitoa kwa wananchi au kwa jamii, kwa watu ambao wanahitaji? Tunaona hii tu ni small scale, sasa kwa large scale mmeshaanza kutengeneza?
Hapana, bado tupo kwenye majaribio, lakini imeanza kutumika katika chuo chetu cha Dodoma. Tuna vitalu nyumba kama vitatu pale ambavyo ni vikubwa. Hii ni prototype tu ya kawaida kwa ajili ya maonyesho, lakini inaweza kufanya kazi katika large scale. Maanake itakachofanyika, mtambo ni huu huu, isipokuwa tutaongeza facility ambazo ziko humu ndani. Kama ni idadi ya feni zitaongezeka kutegemea na kitalu nyumba ulichonacho, lakini zile humidifier ambazo zinaongeza kiwango cha unyevunyevu zitaongezeka pia, lakini pia idadi ya heater ambazo zinahitaji kuongeza kiwango cha joto zitaongezeka kutegemea na ukubwa wa kitalu nyumba chako ambacho mkulima atakuwa nacho. Baada ya kudesign robot, baada ya kudesign software ambayo itampa taarifa mkulima, sasa tutaingiza kwenye kuwa commercial kwa ajili ya kuiuza kwa wakulima wakubwa.
Kwa sasa huyu mkulima wa kawaida kabisa ambaye anataka afunge nyumbani kwake kitu kama hichi, pengine sasa gharama mnafunga kwa kiasi gani? Au pengine gharama sasa ya kutengeneza kitalu nyumba kimoja kikakamilika ambacho kina huu mfumo ni kiasi gani?
Nikisema kwa upande wa gharama ni bado, kwa sababu Tutaanza kuuza sisi, malengo yetu kama Chuo Kikuu cha Dodoma ni kuuza teknolojia ambayo tayari imekamilika. Kwa level hii iliyofikia, tumepata mawazo mengi na tumepata maombi mengi ya wakulima wanahitaji hii teknolojia yetu ambayo tumeiandaa tuanze kuifikisha, lakini tunawaomba waendelee kuwa wavumilivu kidogo, tumalizie kudesign hiyo system ya umwagiliaji ambayo ina faida zaidi hichi ambacho wao wamekiona, kwa ajili ya kuzuia magonjwa, kwa ajili ya kuzuia kubadilika kwa hali ya hewa katika kitalu nyumba na kuleta production kubwa ya mazao yao. Kwa hiyo baada ya kukamilika, tutatoa gharama kamili ambazo zinahitajika kwa ajili ya kwenda kumfungia mkulima, awe ni mkulima mdogo, awe ni mkulima wa kati na hata wakulima wakubwa, tutawapa gharama ambayo pia itakuwa ni rafiki zaidi. Na tunapatikana katika Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia taarifa wanaweza kuzipata katika website yetu ya Chuo Kikuu ambayo inatambulika kwa UDOM Official. Niseme. Okay. Kwa majina naitwa Salmini Masanga Mohamed, ni mtaalamu wa maabara kutoka ndaki ya sayansi asilia na hisabati ya Chuo Kikuu cha Dodoma.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.